Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ilipokuwa ataka kulizungumza tukio la safari ya Isra na Mi'raj, Isra peke yake alianza na subhana, yani neno ambalo ni la kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, neno ambalo walilitumia malaika alayhimus salam wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaambia qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Subhana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neno ambalo alilitumia kulitanguliza kabla ya kuzungumza safari ya Isra, kwamba yeye alimtoa Bwana Mtume Muhammad kutoka Al-Masjid al-Haram kumpeleka mpaka Al-Masjid al-Aqsa. Mtume alayhi salatu wasalam, baada ya dhiki zote hizi alizozipitia, baada ya mitihani yote hii aliyoivuka, ya kufiliwa na mkewe ya Sayyida Khadija, ya kufiliwa na ammi yake Abu Talib, ya watu wa Taif kumkataa, watu wa Taif kumpora kwa mawe, kumpiga kwa mawe, Mtume alayhi salatu wasalam kufika katika mji wa Makka, kama wanavyotuambia ulama, usiku wa kuamkia tarehe 27 katika mfano wa mwezi kama hunu wa Rajab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea Jibril alayhi salam, na ubavuni mwake akiwa na Israfil ama malaika msaidizi, wakamlaza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakamfanyia operation ya pekee ambayo haijapatikanapo katika dunia wala haitopatikana. Wakamjaza ilmu na hikma na wakasafisha kifua chake na wakampandisha katika kipando ambacho chaitwa al-Buraq. Buraq wenyewe watuambia ni mnyama ambaye huweka kwato zake, yani miguu yake, sehemu panapokoma macho yake, yani jicho lake leo litatizama hapa, likiwa jicho limekomea sehemu ile ambayo imekomea, tuseme ikiwa uko Mombasa ama uko sehemu yote katika dunia hii, ile sehemu ya mbali jicho ambapo laweza kupiga, ndipo anapoweka kwato zake. Bimaana alikuwa ana mwendo si wa kawaida. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akachukuliwa katika usiku kama ule na malaika kama hao, kiongozi akiwa ni Sayyidina Jibril alayhi salam, akapitishwa sehemu tofauti tofauti. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa yuamtembeza kabla hajamfikisha Al-Masjidul Aqsa, Masjidul Aqsa iliyoko Palestine, mmoja kati ya misikiti mitatu mitukufu. Kabla hajamfikisha Masjidul Aqsa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpitisha katika ardhi dhati nakhla, katika ardhi yenye mitende. Mtume alayhi salatu wasalam akawaauliza, hapa ni wapi? Akaambiwa na Jibril alayhi salam, hapa ni sehemu ambayo wewe utahamia. Akauliza, amukhrijia, wao watakuwa ni wenye kunitoa mimi hivi? Akaambiwa naam, watakutoa na hapa ndipo utakapohamia, yani katika mji wa Madina. Mtume alayhi salatu wasalam akasonga kama vile kisa kinavyozungumzwa, akaonyeshwa matukio tofauti tofauti, akapitia sehemu ambapo Nabii Allah Musa alayhi salam alizungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alivyoona mifano sampuli mbalimbali, kama mfano wa mtu ambaye amebeba kuni nyingi zimemlemea, na zile kuni alizozibeba haziwezi, na bado aongeza nyingine juu yake. Akiuliza ni mfano wa mtu gani, ambaye huu ni mfano wa mmoja katika ummati wako, ana amana za watu alizonazo hajazitekeleza, bado ataka kutukua na amana nyingine. Mtume alayhi salatu wasalam la msingi akafika mpaka katika Baitul Maqdis. Mifano yote tumeikata katika maelezo kwa sababu dakika ni 5 hazifiki 10. Almuhimu, hii safari haikuwa ni safari ya papa, yani haikuwa ni safari ya dusa haraka rudi, la, ilikuwa ni safari ya utulivu, safari ya kuonyeshwa, safari ya kufundishwa, safari ya kuswali, safari ya mazungumzo, safari ya utaratibu, safari ya kuliwazwa.
Mpaka akafika katika Baitul Maqdis. Na katika Baitul Maqdis Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amemwandalia mitume wote wakawa wamekusanyika, na yeye Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wasalam ndiye aliyekuwa imamu wao akawaswalisha. Kutoka katika Al-Masjidul Haram mpaka kufika hapa Baitul Maqdis, safari hii ndio huitwa safari ya Isra. Yani safari ni mbili zilifanyika katika kipindi kimoja, kutoka Al-Masjidul Haram Makka mpaka kufika Baitul Maqdis, hii huitwa safari ya Isra. Nao ni ile ambayo imezungumzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Banu Israil ama katika suratul Isra akisema subhanalladhi, ametakasika yule ambaye asra bi abdihi, alimpeleka safari ya Isra, safari ya usiku, sehemu katika usiku, bi abdihi laylan min al-masjid al-haram, sehemu katika usiku, kutoka katika al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa, mpaka al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu, msikiti ambao tumeubariki pembezoni mwake, linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha utenda kazi wetu. Innahu, kwani yeye Mwenyezi Mungu as-Sami'u, ni msikizi, al-Basir, ni muoni, ni msikizi, alisikia dua yake, Allahumma ilayka ashku dha'fa quwwati. Ni basir, Mwenyezi Mungu ni muoni, aona watu wa Makka na watu wa Taif namna walivyomfanya kipenzi chake Sayyidina Rasulullah alayhi salatu wasalam. Hii ni safari ya Isra. Insha Allah Taala tuione na safari ya Mi'raj nao ilikuwa namna gani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika masiku kama haya yaliyobakia katika mwezi wa Rajab, na atubarikie katika masiku yanayofuata ya mwezi wa Shaaban, na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.